Wakati wakulima wakijiandaa na msimu mpya wa kilimo, kuna baadhi ya miaka na baadhi ya maeneo huwa hawafikiwi na huduma ya mbolea. Je, hali ikoje na wadau wanazungumza vipi kuhusiana na wananchi hao hasa waliopo vijijini kwenye kupata mbolea?
Hapo nyuma tulikuwa tulipata vuguvugu la upatikanaji wa mbolea. Japo kwa sasa hivi upo mbolea ya ruzuku. Mbolea ipo inapatikana, lakini pia uwepo wa mbolea hii kwa sababu itakuwa inazalishwa nchini Tanzania itawasaidia pia wakulima kuwa na variety, tuseme kuwa na aina nyingi za mbolea. Kwa wao ni kuchagua tu. Na maagro dealers wameaminiwa. Kinachofuata sasa, wito wetu sisi kwa maagro dealers kama serikali, wawe waaminifu kwa wakulima, mbolea iweze kupatikana kwa urahisi, kwa sababu kuna utaratibu wa mashamba darasa ambayo itakuja kutolewa hapo baadaye.
Sisi lengo letu kuhakikisha kwamba hii mbolea inamfikia mlengwa kwa muda mwafaka. Kwa kama base tumejipanga vilivyo, tunahakikisha kwamba wananchi waondoe wasiwasi kwamba watapata mbolea kwa muda mwafaka pasipo tatizo lolote.
Na hali ya uzalishaji wa mbolea nchini ukoje kwa sasa na hitaji ni likoje?
Tuna uzalishaji hapa Tanzania na kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha tani takriban milioni 1 kwa mwaka, na mahitaji ya mbolea kwa wakulima wa Tanzania kwa sasa ni takriban tani 760,000 hadi 800,000. Sasa ukiona ina uwezo wa kuzalisha pamoja na ziada ya kuuza nchi za nje, itakwenda kuondoa adha ambao wakulima walikuwa wakipata ukosefu wa mbolea kwa muda mrefu sana.
Baadhi ya wafugaji wamekuwa wakifuga kwa kuhamahama na kutumia vibaya rasilimali ya kinyesi cha ng'ombe, pia wengi kukiacha maeneo mbalimbali. Mdau huyu amesema kuwa kutokana na uzalishaji wa kiwanda hicho, amedai kuwa samadi au kinyesi cha ng'ombe kwa sasa ni biashara.
Materials zinazotumika kwenye kiwanda hichi ni pamoja na mboji kutokana na samadi ambayo inatokana na wanyama. Wafugaji wataweza kukusanya ile mbolea ya mifugo na itakuja kununuliwa na kampuni hii ya Itracom kwa ajili ya kwenda kuzalishia mbolea pale kiwandani. Wataweza sasa kujiweka katika makusanyo ambayo watafuga mifugo, watakusanya ile samadi kwa ajili ya soko la kampuni hii au kiwanda hichi cha Itracom. Kwa hiyo ni ukombozi.
Ile kinyesi cha ng'ombe kilikuwa kinatupwa tu kuonekana ni kama vile takataka. Sasa kinakwenda kuwa wafugaji wanakwenda kuuza damu, wanauza kwato, watauza ngozi, watauza na kile kinyesi. Sawa, kwa maana itakuwa malighafi kwenye kiwanda chetu au kwenye malighafi kwenye kiwanda cha Itracom. Kwa hiyo sasa hivi unaona sasa mkulima anapata mbolea, mfugaji anapata soko.
Nao baadhi ya mawakala wamesema kuwa hali ya upatikanaji wa mbolea maeneo ya vijijini au pembejeo za kilimo maeneo ya vijijini imekuwa ni shida, na kuiomba serikali pamoja na makampuni makubwa yanayozalisha mbolea yaweze kuwasaidia katika kufikisha elimu, lakini pia kutafuta njia ambayo ni nyepesi na itakayowawezesha wananchi waliopo kijijini kufikiwa na mbolea pamoja na kurekebisha mifumo iliyopo.
Tunapata shida sana na wakulima, haswa kwa kipindi hiki cha msimu wa kilimo. Hawapati kabisa mbolea, mpaka sasa mbolea bado haipatikani, kwa sababu kampuni kubwa iliyopo hapa ni kampuni ya ATG. Kweli inafanya vizuri sana kusambaza mbolea, lakini naona kama imelemewa kwa sababu wakulima bado wanahangaika sana na mbolea. Kwa hiyo kwa ujio wa mbolea hii mpya, kwa kweli ni mkombozi mkubwa sana kwa wakulima. Ushauri wangu mkubwa kwa serikali, wawasaidie zaidi au wapeleke huduma zaidi kwa mawakala walio vijijini, kwa sababu hawa ndio walio karibu zaidi na wakulima.
Kwa upande wa serikali ni kweli kunakuwa na mfumo kidogo wa kudhibiti sana, lakini kibiashara nafikiri inatakiwa tukumbuke kwamba biashara mara kwa mara tunataka iwe nyepesi. Unapoweka biashara inakuwa nzito kidogo, utendaji unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo mimi nachoomba tu serikali ijaribu kupunguza sana mkono wa kubana sana, na ikifikiria kwamba labda wakulima wana shida sana ya kununua mbolea. Hawana shida sana ya kununua mbolea, ila tunahitaji tupate mbolea zenye viwango na wakulima waweze kuuza mazao yao vizuri, watakuwa na uwezo wa kununua mbolea vile vile.
Maagrodila wamechukua nafasi ya mabwana shamba na mabibi shamba, kwa sababu agrodila pale anapoweka duka mkulima ndio anakimbilia pale. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe na elimu, lakini pia sisi tunatakiwa tuwaelimishe wakulima kwamba unachukua mbolea hii, matumizi sahihi ni haya.
Sasa hao wakipata elimu na yakifikishiwa ile mbolea, tutaacha kulalamika kwamba mbolea haifiki vijijini, mbolea haifiki vijijini.
Mimi ni Musa Matias na hii ni Simamia TV.